Ona mwana hii yote sasa anaonyesha moja, wewe onyesha mpaka wewe. Umeona?
Wewe una reki.
Wewe una reki. Ndio tunavyolimaga mimi mara. Mimi niliwahi kulima peke yangu eka 8. Unajua
BBT.
Kilimo biashara. Asante Mama Samia, vijana tuko site, kazi iendelee.
Awe.
Awa.
Awe.
Awa.
Awe.
Awa.
Awe.
Awa.
Pia tuchukue nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa dhati wa moyo wetu sisi kama vijana tunampongeza sana Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuonea huruma vijana wake, lakini pia kwa kuona kwamba taifa hili tunaweza tukalijenga sisi vijana na kutupa dhamana hii kubwa ya kusimamia maisha ya watu. Nasema maisha kwa sababu kilimo ndio chakula na chakula ndio maisha. Kwa hiyo kama vijana tumepewa dhamana kubwa ya kuilisha Tanzania katika projekti hii. Sasa sisi kama vijana tusimwangushe Mama Samia katika projekti hii. Twendeni tukamlipe imani ile kwa vitendo katika kutenda vyema na kuufanyia haki mradi huu. Lakini pia tumpongeze kijana mwenzetu, waziri mwenye dhamana ya kilimo Tanzania, kaka yetu Hussein Bashe, kwa uwezo wake, kwa fikra yake, lakini kwa matashi yake ya kuamua kusimamia agenda vijana wa Tanzania. Tunamwambia sisi kama vijana tupo nyuma yake kwa hali yoyote ile, iwe mvua iwe jua, tutasimama na yeye pamoja kuhakikisha agenda ya vijana wa taifa hili inakuwa ni kipaumbele. Na lakini pia tumpongeze kwa hotuba yake nzuri ya bungeni aliyoitoa, aliyowasilisha juzi. Kwa kweli hotuba ile imetugusa vijana, imegusa mioyo ya vijana na kuona kwamba wapo viongozi ambao wanaweza wakasimama mbele ya kadamnasi na kujitoa mhanga kwa ajili yetu sisi vijana. Kwa hiyo jukumu letu kubwa sisi vijana ni kuwaonyesha na kuwatia nguvu viongozi hawa kwa vitendo. Mradi huu umepoteza billions of money. Tanzania imeinvest hapa, Rais ameinvest hapa. Investment yoyote inahitaji return. Hakuna investment yoyote au hakuna investor yoyote ambaye ataweza kuinvest with no expectation of what? Of return. Kwa hiyo twendeni tukailipe return hii kwa viongozi wetu hawa, lakini pia katika jamii. Ni matumaini yangu kwamba mafunzo haya ambayo tutakuwa tumeyapata hapa hatutaishia nayo sisi wenyewe, mwenyekiti na wengine, lakini pia tutoe wito kwa wote ambao wamebahatika kupata programu hii, watakapoenda kwenye maeneo yao ya kufanyia kazi, basi waende wakafanye kazi kwa weledi, wakafanye kazi kwa utashi, wakafanye kazi kwa uzalendo, wakiamini kwamba wanafanya kazi ya taifa, wafanye kazi yao binafsi. Licha ya kwamba hii project inaenda kwa kuamua vijana mmoja mmoja kiuchumi, lakini tunasema ni project ya kitaifa, kazi ya taifa, kwa sababu mnaenda kuhudumia taifa. Lakini zaidi na zaidi inaifikia ambayo mkaweza mkahudumia na nchi za jirani, kwa sababu tunaenda kufanya kilimo biashara, na biashara tunatarajia kuuza ndani na nje ya nchi, tupate fedha za ndani, lakini pia tupate fedha za kigeni. Mfanya biashara yoyote anategemea kupata faida kubwa kuliko hasara. Kwa hiyo twendeni tuka utilize resource ambazo zipo katika maeneo yetu kwenye kuhakikisha kwamba tunaweza kulima kilimo chenye tija. Lakini pia mtakaporudi na mtakapopata wasa elimu hii, mwende mkawarithishe na wengine ambao hawajapata fursa. Wapo Watanzania wengi ambao wangetamani na wao wawe ni miongoni mwa wanufaika wa mradi huu wa BBT.
Kwa jina naitwa Edward Samuel, nimetokea mkoa wa Manyara. Nimepata fursa hii ya BBT kwa awamu ya kwanza. Jambo la kwanza, namshukuru sana rais wangu Mama Samia, namwombea maisha marefu na yenye heri mengi na mafanikio mengi, kwa sababu ametuonesha njia. Sisi vijana wa Tanzania tunaelekea katika uchumi mkubwa sana, hasa kupitia kilimo. Yeye ametuahidi kwamba tunakwenda kulisha dunia, na ni kweli tunakwenda kulisha dunia kwa kasi hii kubwa.
Ya Mheshimiwa Bashe aliyoonyesha, na mimi naamini kabisa tunakwenda kuilisha dunia na tunalisha Afrika yote. Na vijana wote, hasa vijana wote ambao tumpata fursa hii, tunakwenda kuwa mabilionea kama vile Mheshimiwa Bashe alivyoagiza kwamba vijana wote wataweza kwenda kuwa mabilionea na wataweza kuwa na uchumi mkubwa sana wa kusaidia nchi kupitia kilimo. Mimi binafsi nashukuru kwa sababu kwanza kabla kupata fursa hii nilipata hasara kubwa ya kulima mazao ya aina ya mahindi na akaungua kukosa mvua. Baada ya kupata fursa hii, maana yake nakwenda kupewa shamba yangu ekari 10 yenye miundombinu yote ya umwagiliaji. Vijana wote ambao tumpata fursa hii tunakwenda kuwa mabilionea kama vile Mheshimiwa Bashe alivyoagiza kwamba vijana wote wataweza kwenda kuwa mabilionea na wataweza kuwa na uchumi mkubwa sana wa kusaidia nchi kupitia kilimo. Mimi binafsi nashukuru kwa sababu kwanza kabla kupata fursa hii nilipata hasara kubwa ya kulima mazao ya aina ya mahindi na akaungua kukosa mvua. Baada ya kupata fursa hii, maana yake nakwenda kupewa shamba yangu ekari 10 yenye miundombinu yote ya umwagiliaji. Kwa hiyo nitaweza kulima kwa msimu wote bila kuwa na wasiwasi ya maji, na nitakuwa na elimu kubwa kuhusu swala la kilimo na nitafanikiwa. Na vijana wengine wote ambao hawajapata waliomba katika wale vijana 22,000 wasikate tamaa. Serikali yao iko pamoja, inawapigania vijana wote.